Zaburi ya 73, niweke msingi hapo. Tunaendelea na series, tunajifunza siri ya Mungu, siri ya kukubaliwa na Mungu. Kwa nini Daudi anaitwa mtu anayeupendeza moyo wa Mungu? Daudi ni modo, lakini kuna watu kwenye Biblia, mtu anaitwa rafiki wa Mungu, mtu kama Musa, Ibrahimu. Mungu anapendezwa nao mpaka anaongea nao ana kwa ana, anawapa siri. Kuna mambo gani ya kujifunza kwa watu hawa? Hakuna upendeleo. Huhitaji kuwa mkuu wa dini uvae kora ndipo Mungu akukubali. Unaweza kuwa mshirika tu kama alivyokuwa Ibrahimu, lakini dunia nzima inamjua ni baba wa imani. Alikuwa mshirika tu, wala hakuwa mchungaji. Ndio maana alipeleka sadaka kwa Melkizedeki kuhani. Kwa hiyo unaweza kuwa memba ukawa rafiki wa Mungu na dunia yote kajua yuko mtumishi wa Mungu mahali fulani. Kuna wazee nawafahamu, niliwakuta kabla hawajalala hawajafa, wachache walikuwa makanisani, watu wote walijua yule mtu ni mcha Mungu. Hawezi kuwa askofu, hawezi kuwa mchungaji, lakini ni mtumishi wa Mungu. Maisha yake, mwenendo wake, ushuhuda wake hauna maswali. Watu wote wanamuelewa huyu mtu ni mtu ana Mungu katika maisha yake. You can be one of them. Hallelujah. Popote pale ulipo, kama nilivyosema siku zilizopita, maandiko yanasema Mungu akatangaza, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, ambaye atatenda yote niliyomwagiza kufanya. Kama nilivyosema, kuna mambo Mungu anataka uyafanye pale ulipo. Kuna kazi ambayo Mungu anataka uitende pale ulipo, kwenye ofisi yako, kwenye mtaa wako, kwenye familia yako, kwa kile ulicho nacho kama talanta, kama mbegu, kama mtaji. Na habari njema ni kwamba God has equipped you with everything you need to fulfill the purpose. Kile unachokihitaji unacho kwa level yako, kwa kiwango chako, kwa talanta Mungu alizokupa. Usijitetee, usijione huwezi, unaweza. Mungu amewekeza mambo makubwa ndani yako. Hebu gundua Mungu anataka ufanye nini ili usimamie eneo lako na uyatimize yale ambayo Mungu anataka uyatimize. Unapolala iandikwe umelala baada ya kutimiza shauri la Bwana. Tuweke msingi katika Zaburi ya 73, alafu nitakwambia mambo matatu kwa leo. Tutaendelea tena wiki ijayo. Maneno ya Zaburi ukiyasoma kwa undani wake yote ambayo tunasema kila Jumapili hapa, yanautaja ukuu wa Mungu, yanausema wema wa Bwana, yanausema uweza wa Mungu muumba mbingu na nchi. Tafakari habari za Daudi mwana wa Yese. Huyu ni kijana ambaye alikuwa anachunga mifugo. Ukimtazama sio mtu ambaye alikuwa na elimu kubwa. Kama alisoma basi ni kidogo sana kumweza kutafakari mambo na kuandika vitabu. Lakini hatuwezi kumweka kwenye kundi la wasomi kama walivyokuwa wale waandishi wa zamani na walivyokuwa hao Mafarisayo na watu wengine ambao wanatajwa katika Biblia kama akina Paulo. Yeye si mmoja wao. Lakini maneno anayoyasema katika Zaburi na vitabu vingine, unagundua kwamba huyu ni mtu anayemfahamu Mungu. Yako mambo nataka tuyaangalie. Jambo la nne, nilitaja mambo matatu wiki iliyopita. Jambo la nne, leo nitataja mambo mengine matatu, mengine tutaendelea wiki ijayo. Huyu mtu ameshinda moyo wa kiburi, ni mnyenyekevu. Mithali 16 mstari wa 18, kiburi hutangulia uangamivu. Unajua kwamba kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Mtu mwenye kiburi yukoje? Anajiona kuwa yeye anajua kila kitu, hasikilizi mtu, la kwake tu. Huyu ni mtu mwenye kiburi. Lakini kuna wakati pia ni vigumu sana kumtambua mtu mwenye kiburi. Anaweza kuwa na kitu kizuri, alafu anafikiri watu wengine walivyo navyo sio vizuri kama cha kwake. Ni kiburi. Unaweza ukawa kiroho sana, mpaka unajiona kiburi kwa sababu ya kiroho chako, inageuka kuwa kiroho, inakuwa kiburi. Unaweza kuwa mnyenyekevu sana mpaka unakuwa na kiburi juu unyenyekevu wako, inahama kutoka kuwa unyenyekevu inakuwa kiburi, inakuwa ni dhambi. Kwa kuna wakati ni vigumu sana kujua kiburi. Fikiria mtu ambaye ni muombaji, ni mfungaji. Fikiria mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtakatifu. Sasa anakuwa na kiburi kwa sababu ya utakatifu wake. Inahama kutoka kwenye utakatifu inakuwa ni dhambi. Fikiria mtu ambaye ni mnyenyekevu sana na anajiona mnyenyekevu, hata anavyotembea ni mnyenyekevu. Inafika hatua anakuwa na kiburi kwa sababu ya unyenyekevu wake. Inahama kutoka kwenye unyenyekevu inakuwa ni dhambi. Kwa kuna wakati kutambua kiburi ni vigumu. Kwa sababu mtu ni mnyenyekevu anakuwa na kiburi kwa sababu ya unyenyekevu wake, inahama kuwa kumpendeza Mungu inakuwa ni dhambi, ni chukizo kwa Bwana. Kiburi kiko ndani ya moyo wa mwanadamu. Wakati mwingine nje huwezi kumuona, huwezi kuelewa. Unaweza kumtafsiri mtu asivyo kwa sababu ya anavyotembea, ametawanya mikono, unamwona huyu ana kiburi sana. Na mwingine anatembea amekunja mikono yake, kumbe huyu ndiye muuaji anayetembea mikono yake tu, staili yake imekaa namna hiyo na moyo wake hauko vile. Ilikuwa ni vigumu sana kumtambua Daudi kwamba ni mnyenyekevu kulingana na alivyokuwa na uhodari katika vita, jinsi anavyotembea na kuzungumza, anavyomkuta Goliati. Ukimtazama haraka haraka, sio mtu mnyenyekevu huyu, unamwona kama mtu mwenye majigambo na kiburi. Mungu anajua jinsi ya kuchunguza moyo na hakuna unaweza kujificha mbele za Bwana. Yakobo 4:6b, Mungu huwapinga wajikuzao bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapinga wajikuzao na huwapa neema wanyenyekevu. Kumbe kuna wakati Mungu anawapinga watu, wewe unakemea, kumbe ni Mungu anampinga. Amegundua kuna kiburi na majivuno ndani ya moyo, anataka amshushe, amdiscipline. Kama kuna mahali Mungu anamshusha mtu, usipoteze muda wako kuomba na kukemea, kwa sababu utakuwa unapingana na yeye anayemshusha. Mithali 29 mstari wa 23, kiburi cha mtu humshusha, kiburi cha mtu humshusha. Haya maneno yote yanaonyesha jinsi ambavyo Daudi alijua siri ya kunyenyekea mbele za Mungu, siri ya kumpa Mungu utukufu kwa yote yanayotendeka, siri ya kusikiliza watu wengine na kuheshimu watu wengine. Huyu ndiye mtu mnyenyekevu. Alihakikisha moyo wake unatambua hapo alipo ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu na mkono wa Mungu wenye nguvu. Alijitambua kwamba yeye hakustahili kukalia kile kiti, lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu wenye nguvu ndio maana amekalia kile kiti. Jisikilize mtumishi wa Mungu, hapo ulipo usije ukajisahau, moyo wako ukatakabari. Kama kuna mahali umefaulu na kufanikiwa, kumbuka kumpa Mungu utukufu. Hiyo ndiyo formula. Utaka kuinuliwa, lazima ushuke, lazima unyenyekee. Daudi ana thubutu kumwambia Mungu kama kuna kiburi ndani yangu. Anamwambia Mungu nikague. Anasema mbele za Mungu kwa uwazi, Mungu nikague kama kuna njia isiyofaa. Huyu ni mtu mnyenyekevu, humble heart, moyo uliopondeka. Maandiko yanasema Bwana hata udharau. Alipotenda dhambi na Bathsheba, Samueli wa pili sura ya 12. Kumbuka yale maandiko, ukitaka kujua vizuri kasome nyumbani sura yote ya Samueli wa pili sura ya 12. Mungu alikiona kitu ndani ya Daudi zaidi ya dhambi yake. Mungu alimsamehe na akaendelea kuwa mfalme mpaka mwisho wa uhai wake alipokuwa mzee. Moyo wake ulishuka mbele za Mungu, hakumzoea Mungu hata mara moja. Kwa alijua kwamba maisha yake, utawala wake, ufalme wake, enzi yake, kuwepo kwake pale ni kwa sababu ya Mungu. Mnyenyekevu yukoje? Mtu mnyenyekevu anasikiliza watu wengine.
Hashiki la kwake peke yake. Hizi ni sifa za mtu mnyenyekevu na kutajia chache. Mnyenyekevu yukoje? Anatanguliza watu wengine. Jambo la pili, anamtanguliza Mungu katika mambo yake yote. Hatangulizi uzoefu na nguvu zake, anamsema Mungu aende mbele yake ili amshindie. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu akipata ushindi wa aina yote au mafanikio ya aina yote, anamtaja Mungu kwamba ndiye nguvu zake, ndiye aliyemsaidia. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu si mwepesi wa kuhukumu. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu hafurahishwi na shida ya mtu mwingine, hata kama ni adui yake. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu yuko makini na matendo yake yote, ili zikatokea tendo la kiburi, kwa sababu anaelewa kwamba kiburi cha mtu kitamshusha. Njia ya kupanda juu na kuinuliwa ni kunyenyekea. Huyu ni mtu mnyenyekevu aliyekishinda kiburi. Yako mambo kadha wa kadha ambayo Mungu yuko makini nayo. Ukichukua utukufu wake atakushusha. Mungu akikutumia mpee utukufu. Mungu akiinua mpee utukufu. Usijiseme wewe maana si kwa nguvu zako. Ibada ni kwa Mungu pekee. Ukianza kuabudiwa utashushwa. Sasa kuna wakati mwingine unajiuliza, je, ni yeye ana kiburi au kwa sababu ya watu wamemtukuza? Kuna mahali fulani vinakutana. Inawezekana hajaanzisha yeye, lakini watu walipomtukuza alipokea ule utukufu. Ukipokea utukufu, Mungu lazima atashughulika na wewe. Mtu mwenye kiburi Mungu lazima amshushe. Rafiki wa Mungu, jambo la tano, ana moyo wa kumcha Mungu. Tunaita reverence towards God. Moyo wake umejaa ucha Mungu. Tunasema uchaji wa Mungu. Andiko hili limekutajia toka mbinguni. Mungu anawachungulia wanadamu aone kama yuko mtu amtafutaye Mungu. Hii ni Zaburi ya 53 mstari wa 2. Yohana sura ya 4 mstari wa 23, lakini saa inakuja, 4:23, Yohana Mtakatifu. Nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Moyo wa ibada, sio staili ya ibada, sio dini fulani au dhehebu fulani. Mtu binafsi mwenye moyo wa kumwabudu Mungu. Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana chanzo cha maarifa. Ili uweze kupokea maarifa ya kimungu lazima uwe na moyo wa kumcha Mungu. Ibada binafsi. Tunaposema ibada binafsi lazima mpaka uanze kuimba wimbo. Kuna wakati waimbaji wananichekesha, lakini sio hapa. Anafikiri ili ionekane wanaabudu mpaka aanze tunakuabudu Bwana, ndo wanaabudu. Kuabudu sio kuimba. Kuabudu kuko ndani ya moyo. Na ndio maana ukiwalazimisha watu wachangamke haiwi ibada. Ibada inatoka ndani ya moyo wa mtu. Usilazimishe watu. Kwanza hujui wana stress gani hawa. Mwingine ana mizigo yake hapa, anatubu kwa Mungu wake amsaidie, wewe unataka changamke. Miguu yake imefungwa, wewe unamlazimisha changamka, mbona mmezubaa? Mungu hafanyi kwa sababu umejieleza sana, lakini kwa sababu uwepo wake upo. Mungu hafanyi kwa sababu umetia huruma, ni kwa sababu uwepo wake upo. Uwe na moyo wa ibada. Haleluya. Zaburi ya 119 mstari wa 97 na kuendelea, utakuta maandiko yanaonyesha huyu mtu anamfahamu Mungu kibinafsi. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Nao fahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Moyo wa kumcha Mungu. Zaburi ya 25 mstari wa 14, siri ya Bwana iko kwao wamchao. 25:14, naye atawajulisha agano lake, naye atawajulisha agano lake. Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Moyo wa kumcha Mungu ni siri aliyokuwa nayo Daudi, ni siri aliyokuwa nayo Ibrahim, ni siri waliokuwa nayo watu wa zamani wote ambao Mungu alifurahishwa nao. Wanataka waongee na Mungu, wanataka wampendeze Mungu, wanapenda ushirika na Mungu kokote kule waliko, awe njiani awe popote. Ndiposa Daudi anaandika ile ya 23 kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huu ni moyo wa ibada. Bwana ni mchungaji, sitapungukiwa na chochote. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Mungu huyu ananiongoza, ananisaidia. Mstari wa 4 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nami. Moyo wa ibada, unamwabudu nyumbani, unamwabudu barabarani, unamwabudu kazini, unamwabudu ukiwa nazo, unamwabudu ukiishiwa, unamwabudu ukifurahi, unamwabudu ukiwa katika huzuni, unamwabudu ukidhurumiwa, unamwabudu ukiugua, unamwabudu ukiwa na afya. Moyo wa ibada wakati wote unaovuta uwepo wa Mungu. Mtu mwenye moyo wa ibada yukoje? Hana maneno mengi, hana muda wa kutosha na Mungu, anatumika bila kusukumwa, hana haraka, anajua kumsubiri Bwana, sio mlalamikaji wala sio mnungunikaji, anaheshimu watu walioumbwa na Mungu, hukomboa wakati, humtegemea Mungu katika mambo yote, humcha yeye hata katika shida, humtaja Mungu bila kujali anapitia mambo gani. Moyo wa ibada. Nitaishia jambo la sita siku ya leo, tutaendelea tena wiki ijayo. Rafiki wa Mungu yukoje? Mtu anayependeza moyo wa Mungu yukoje? Humtegemea Mungu bila kuyumba. Total reliance and dependence on God. Hata mambo yawe magumu namna gani, najua usalama wake uko katika Bwana. Zaburi ya 18 mstari wa 2, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, ninaye mkimbilia. Anamtegemea Mungu hata kama yuko katika hatari, anamtegemea Mungu. Hata kama yuko katika kufa, anamtegemea Mungu. Hata kama mauti iko mbele yake, anamtegemea Mungu. Zaburi ya 62 mstari wa 2, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika. Zaburi ya 46 mstari wa 1, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa shida, kwa hiyo hataogopa. Anamtegemea Mungu. Zaburi 37:25, nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, Daudi anasema, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Anamtegemea Mungu. Yeremia 17 mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari wa ukame, bali jani lake litakuwa bichi. Huyu mtu anamtegemea Mungu. Hata wakati wa shida anamtegemea Mungu. Akifiwa na mume anamtegemea Mungu. Akifiwa na mke anamtegemea Mungu. Haya mambo yanatokea duniani.
Usiweke tumaini lako kwa mtu, weka tumaini lako kwa Mungu. Jizoeze kufanya mambo ili Mungu aweze kuyabariki. Fanya kazi, Mungu azibariki. Usimtegemee mtu. Mtu anaondokaga ati. Usimtegemee mtu, mtegemee Mungu. Huyo Mungu ndiye amguse mtu kukusapoti wewe. Usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu anabadilika. Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani. Anasema hataona mema yatakapomjia. Amelaaniwa mtegemeaye mtu. Mwanadamu ni mwanadamu tu, anabadilika, lakini mtegemee Mungu. Mwanadamu anaishi, anazeeka, anaondoka, anakufa. Mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu. Mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu ameweka tumaini lake 100% kwa Mungu. Mithali 3 mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu kwa moyo wako wote. Mtegemee Mungu kwa kila kitu. Hata kama leo hali yako ni ngumu, mtegemee Mungu. Usiibe, usiache imani, usikate tamaa, mtegemee Mungu. Bosi wako amekufukuza kazi, mtegemee Mungu. Biashara imekata, mtegemee Mungu. Wale uliowategemea wamekuangusha, mtegemee Mungu. Nimekumbuka nilivyokuwa na harusi zamani hizo, kuna watu waliniahidi michango mikubwa, hawakuonekana, walitoroka. Nikakumbushwa mtegemee Mungu. Mungu akaniinulia watu siku hiyo hiyo ya harusi. Usifanye kama mimi, maana kuna wakati is risky. Yaani unapata suti leo, harusi kesho. Unapata kiatu leo, harusi masaa mawili yajayo. Lakini uko wakati Mungu anakufundisha imani, anakufundisha kumtumaini, anaziba mianya mingine ya uwezekano ili abaki yeye. Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wachache wanaelewa ninachosema. Kama una kazi unategemea mshahara mwisho wa mwezi, huwezi kuelewa what I'm talking about. Ili unaweza ukarudisha mkanda nyuma kabla hujapata kazi, utaelewa what I'm talking about. Kuna wakati mambo yote yanakata. Yaani unajua sasa hapa Mungu asiponitokea hapa nimeaibika. Mtu kama Esther, yatima, analelewa na mjomba. Mjomba mwenyewe wako ugenini, wanaishi kwa kuungaunga. Bila Mungu kumtokea Esther singekuwa malkia. Na Biblia haimsifu sana kwamba alikuwa mzuri sana, lakini there is that uniqueness inner beauty ya mtu anayemtegemea Mungu. Hata huwezi kuelewa kwa nini yule jamaa ametoka Ulaya anamuoa huyu wakati wako hawa. Kuna kitu Mungu amemfungua macho yako kukiona, wewe huwezi kuelewa. Mtu anayemtegemea Mungu ni hatari kwa shetani, lakini na wabaya. Mtu anayemtegemea Mungu hakwami popote. Njia inafunguka mahali pasipo na njia, kwa sababu Mungu anataka aone unamtegemea yeye. Ukitegemea vitu utakwama, ukimtegemea Mungu utakwama. Swali, tegemeo lako liko wapi? Tumaini lako liko wapi? Je, ni mume wako wewe mwenye mume? Je, ni kazi wewe mwenye kazi? Je, ni baba yako wewe mwenye wazazi? Je, ni watoto wewe mwenye watoto? Katika jina la Yesu Kristo umtegemee Bwana kuanzia leo. Sema amen. Nasema mtegemee Bwana kuanzia leo. Sema amen. Moyo wako uweke kwa Mungu, kwa sababu huyu Mungu hajawahi kumwangusha mtu hata siku moja.